Kuna kipindi ulikaa kimya sana, ukawa hautoi ngoma, ufanyi kazi, yani kama umeweka pause kwenye mziki, hatukuoni kwenye show, hatukuoni kwenye media, hatuoni kazi mpya wala nini. Unaweza ukashare na mashabiki zako pia sababu ilikuwa ni nini ya ule ukimya, na sasa hivi umerudi kweli ama ndo umerudi tena kwa muda alafu then utapotea tena?
Hamna sababu kubwa zaidi ya changamoto tu za maisha na mziki. Lakini kila kitu sasa hivi kiko sawa. Alafu pia nilikuwa nimejikita zaidi kwenye biashara kwa sababu unajua mziki wetu sasa hivi umeshakuwa biashara kubwa. So kama unashindwa kuwekeza kwa ukubwa basi hauwezi kupata kitu kikubwa, unaona eh? Kwa hiyo nilikuwa nimejikita kwenye biashara ili niweze kupata kipato kikubwa, niweze kuwekeza kwa ukubwa, lakini baadaye nikapata management kubwa, so ndo unaona kama hivi Benson amekuwa mkubwa.
Okay, mwanzoni kabisa ulituambia kwamba tayari sasa hivi uko kwenye record label kubwa. So mashabiki zako wategemee nini sasa kutoka kwako baada ya kusainiwa kwenye record label kubwa?
Nafikiri wategemee mziki mkubwa tu kutoka kwangu, kama ambavyo unaona ngoma ya Jikubali ni international song, alafu inafanya vizuri, alafu iko kwenye viwango vyote vya mziki ambao unahitajika sasa hivi, alafu ni mada ambayo nimefanya ni kubwa ambayo inamgusa kila mmoja. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri tu zaidi kutoka kwa Benson, alafu wategemee mziki wa mfululizo, sio vile kwamba tena nita go down, labda itakuwa tu ni mipango yake ya Mungu tu, lakini sio mimi tena.
Spotlight leo hii kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.